Mheshimiwa Waziri, huo ulikuwa tu ni mfano wa hizo changamoto, lakini unaweza kuwa huna taarifa nayo hapo. Kwa hiyo endelea na mchango wako.
Labda nikijielekeza hapo hapo, Mheshimiwa Spika, tayari ukiangalia katika manispaa ya Ubungo, Rorya, Mwanza, wako watumishi ambao walihamishiwa ofisi ya makao makuu ya TAMISEMI na tumewarudisha katika halmashauri hizo kuweza kujibu hoja zao. Na tukifuatilia pia kwa halmashauri ya Bunda, kama na yenyewe ikithibitika, hatutasita pia kuwarudisha katika halmashauri ya wilaya ya Bunda kuweza kujibu hoja zao. Mheshimiwa Spika, vile vile tumevua vyeo zaidi ya watumishi 57. Wako weka hazina zaidi ya 15, vile vile tumeweza kuwavua vyeo. Wakuu wa idara ya utawala na utumishi zaidi ya 14, maafisa mipango watatu, wakuu wa vitengo vya ukaguzi watatu, lakini vile vile kwa watumishi takriban 384 ambao wamekaa kwa muda mrefu, hasa wakuu wa idara wa DHRO, DPMUs, watu wa internal auditor na wengine, na wenyewe pia tumehamisha katika maeneo mbalimbali. Na kwa kweli sasa hivi tunaandaa fedha kuhakikisha kwamba watumishi waliokaa kwenye kituo kimoja zaidi ya miaka 7 wanahamishwa ili kuhakikisha tunaweza kuchukua hatua stahiki. Mheshimiwa Spika, hoja ya tano kuhusiana na udhaifu katika uwekezaji wa mitaji ya umma na katika miradi ya halmashauri. Na kwenye eneo hili kulikuwa kuna malalamiko kwamba kumekuwa na uwekezaji ambao mwingine ulikuwa ukifanyika bila kuwa na upembuzi yakinifu, lakini bila kuwa na maandiko ya miradi. Ni kweli baadhi ya halmashauri umekuta wengine pia wakiiga aina ya miradi haswa ya stendi na masoko, lakini vile vile wamekuwa wengine wakipeleka hela katika uwekezaji katika benki ambazo hazina utendaji unaoridhisha, lakini bila kufanya upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Spika, nipende tu kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kwa sasa tumeshaandaa mwongozo wa namna ya uandishi wa miradi mbalimbali ya uwekezaji katika halmashauri zetu, lakini vile vile tumeshirikiana na Wizara ya Fedha pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la UNCDF, na tayari tunayo kamati ya kitaifa yenye wajumbe au wataalamu takriban 44 wameshapatiwa mafunzo wa kutoka TAMISEMI, Wizara ya Fedha pamoja na mamlaka zingine mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwongozo sahihi na tunaendelea kuwafundisha wataalamu wa halmashauri ili wanapoandaa miradi ya uwekezaji na mingi ni katika miundombinu kuhakikisha kwamba wanakuwa na ubobezi na wametimiza vigezo vinavyohitajika. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kuanzia Julai mwaka huu tunashukuru Mheshimiwa Rais aliweza kuidhinisha muundo wa kiutumishi wa halmashauri zetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, na muundo huu umeshaanza kutumika, na kwa sasa tunayo idara na section mpya ya viwanda, biashara na uwekezaji. Na lengo kubwa la kuanzisha idara hii ni kuhakikisha kwamba kabla halmashauri hazijaja au hazijaanza kutekeleza miradi ya uwekezaji katika halmashauri zao, basi mapendekezo hayo maandiko yanapitishwa katika idara hiyo ya viwanda, biashara na uwekezaji kuweza kupitiwa, na wanapojiridhisha pia hawatamaliza wenyewe kule, wataleta TAMISEMI na sisi pia kwa wataalamu wabobezi waliopo watapitia na kujiridhisha endapo kweli miradi hiyo inayopendekezwa ya uwekezaji inakidhi vigezo. Lakini kwenye eneo hilo Mheshimiwa Spika, pia eneo la tatu,
Mheshimiwa Spika, kuna taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Charles Kajege, taarifa.
Asante Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe taarifa msemaji. Anaonyesha kutaka kudili na tatizo kwa kumfukuza nani huyu nani B ni nani nani B, yani kuwafukuza watumishi na kuhamisha watumishi wa ngazi ndogo ndogo badala ya kudili na tatizo kubwa ambalo tunaona kwamba liko katika makao makuu. Hapo atuambie kuhusu hapo.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
sipokei taarifa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tupeane nafasi kidogo ili tuweze kumaliza hoja hizi. Mheshimiwa Spika, vile vile tunakamilisha mwongozo wa kusimamia miradi baada ya kukamilika, haswa katika kuanzisha special purpose vehicle katika miradi yote ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, Kama ambavyo imebainishwa katika changamoto mbalimbali na kamati, tupende tu kusema kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi kwa ukamilifu na tunaamini maboresho mbalimbali tuliyoeleza hapa kupitia masuala ya SPV, kupitia uanzishwaji wa kitengo cha biashara, viwanda na uwekezaji pamoja na mambo mengine, basi tunaamini hili litaweza kutekelezwa vizuri. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ya usimamizi na utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Yako mapendekezo mbalimbali ambayo tunayapokea. Kulikuwa na mapendekezo ya kuanzisha akaunti maalum kwa ajili ya fedha zitakazotolewa na kurejeshwa ziwekwe katika kumbukumbu za vikundi vinavyokopa. Mheshimiwa Spika, nipende tu kuliarifu bunge lako tukufu, tayari hili limeshatekelezwa kuanzia mwaka 2021-2022 mwezi Julai, tayari kuna akaunti mbili za halmashauri katika masuala ya mikopo. Akaunti ya kwanza iko Benki Kuu na akaunti hii inatumiwa na halmashauri kuweza kuchangia 10% ya mapato ya ndani, lakini vile vile ni akaunti ambayo inatumika kwa ajili ya utoaji wa mikopo. Lakini Mheshimiwa Spika, pia eneo la pili au akaunti ya pili ni akaunti ambayo tumeifungua katika akaunti za kibiashara katika benki ya NMB pamoja na CRDB, ambayo ndio tunaitumia kwa ajili ya kupokea marejesho ya mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini la pili, marekebisho mengine ambayo tumeyafanya kwa sasa, tunao mfumo wa kielektroniki wa 10% Loan Management Information System, na kupitia mfumo huu ambao tumeshaanza kuutumia tangu Mei mwaka huu 2022, tumeshaanza kuona mabadiliko katika swala zima la hali ya utoaji wa mikopo pamoja na urejeshaji wa mikopo. Mheshimiwa Spika, kuna mikopo ya nyuma au mikopo chechefu. Tumeshakaa na halmashauri zetu pamoja na maafisa ustawi wa jamii kuweza kupata tathmini tangu mpango huu ulipoanzishwa mpaka sasa ni kiasi gani cha fedha zimetolewa, kiasi gani kimerejeshwa na kiasi gani bado hakijarejeshwa mpaka sasa. Tumewaomba taarifa za mpaka Juni 2022 na tumewapa muda mpaka tarehe 30 Novemba 2022 waweze kuwa wamewasilisha taarifa hizo za backlog ya mikopo. Tunaamini baada ya kupata taarifa hizo na baada ya kusafisha data, kufanya data cleaning, basi tutaweza kuchukua hatua stahiki na kuhakikisha kwamba mikopo yote iliyotolewa inaweza kurejeshwa. Mheshimiwa Spika, pia tumefanya marekebisho katika kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019, na marekebisho haya yalifanyika mwaka 2021, ambapo kwa sasa halmashauri zimeruhusiwa kuweza kutenga fedha kati ya shilingi milioni 6 hadi shilingi milioni 60 kwa mwaka ili kuweza kuzitumia fedha hizo kutoa mafunzo ya kiuongozi, mafunzo ya kiutawala, mafunzo ya usimamizi wa fedha, mafunzo ya uendeshaji wa miradi, lakini vile vile mafunzo ya utoaji wa taarifa kwa vikundi vyetu. Lakini la pili, fedha hizo pia kati ya milioni 6 mpaka 60 kwa halmashauri zitaweza pia kutumika kufanya ufuatiliaji wa mikopo na tathmini ya namna ambavyo vikundi vinaendelea, vikundi ambavyo vimepata mikopo. Mheshimiwa Spika, tunaona mabadiliko, tumeona hoja kwamba fedha nyingi zinatoka na hata ukiangalia mwaka huu zaidi ya bilioni 75, na kwa kweli ni lazima fedha zote zilizotolewa ziweze kurejeshwa. Tupende tu kuliarifu bunge lako tukufu kwamba ukiangalia kuanzia mwaka 2019 2020 na 2020 2021 utaona namna kiwango kinachotolewa cha mikopo huko nyuma ilikuwa inaanza kutoka kwa asilimia 65, lakini kwa sasa mwaka 2021 2022 takriban asilimia 90 ya mikopo imeweza kutolewa. Lakini kwa upande wa marejesho mwaka 2019 2020 marejesho yalikuwa kwa asilimia 72, na kwa mwaka 2021 2022 marejesho sasa yamefikia asilimia 84, na tunaendelea kuimarisha swala hili, na tunawashukuru waheshimiwa wabunge wameliongea kwa hisia kali, na kwa kweli hizi fedha sio msaada, inatakiwa kweli kuwa ni mkopo na ni mikopo ambayo imetolewa kwa masharti nafuu. Kwa na sisi tunapokea hoja hiyo na tutaendelea kuimarisha mifumo kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye utoaji wa asilimia 100 na hatimaye pia urejeshaji uwe kwa kiwango kikubwa kinachoridhisha. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya baadhi ya stahiki za watumishi kutolipwa ipasavyo, wengine michango yao ya hifadhi ya jamii imekuwa haipelekwi kwa wakati, Hali ambayo imewaathiri wakati wanapostaafu, lakini vile vile posho za likizo, gharama za uhamisho, gharama za masomo pamoja na posho nyingine nazo pia zimekuwa hazitolewi. Mheshimiwa Spika, nikienda katika hoja ile ya watumishi waliostaafu katika halmashauri, unakuta wengine wamestaafu lakini wameshindwa kulipwa mafao yao kutokana na baadhi ya halmashauri kutopeleka, na zingine chini ya 200 au 300,000 tu. Kwenye hili ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, tarehe 1 Novemba ilituitisha na tuliweza kufanya kikao pamoja na makatibu tawala wa mikoa, na tumeshakubaliana kuweza kuhakikisha kwamba tunahakiki madai yote na kuhakikisha kwamba wanakuja na mpango kazi wa namna watakavyolipa madai yao hayo kwa ajili ya watumishi wetu hao wa halmashauri. Na kikubwa ambacho tumekubaliana na mifuko yetu ya hifadhi ya jamii kwa kiasi kikubwa kwa madai ambayo yamesababishwa na halmashauri mbalimbali kutopeleka michango, basi waweze kulipwa fedha hizo bila ya kuleta usumbufu kwa mtumishi aliyestaafu. Mheshimiwa
Dakika moja, malizia mchango wako.
Spika, naomba nije kwenye hoja ile ya uthamini wa DART. Nipende tu kusema kwamba kwa wale wananchi wa eneo la gerezani kulikuwa kuna maombi hapa au maelekezo ya kamati kuhakikisha kwamba taarifa ya tathmini inaangaliwa upya na kwamba walioshiriki basi wanachukuliwa hatua. Nipende tu kusema kwamba PAC ilielekeza nyaraka mbalimbali ziwasilishwe kwa CAG na sisi tutafanya hivyo na kuhakikisha kwamba CAG anapata nyaraka hizo ili apitie kwenye valuation report kuona kama kweli kilicholipwa kupitia yale malipo ya usumbufu na malipo ya uthamini kama hicho ndicho ambacho kilistahili kulipwa au kuna malipo ya ziada au kama kuna mapungufu gani, basi taarifa hiyo ndio itakayoelekeza. Mheshimiwa Spika, kwenye hoja ya kuungua kwa shirika la masoko Kariakoo na kwamba alipoenda CAG kuna hati mbalimbali za takriban shilingi bilioni 3.5 hazikuweza kupatikana, na kwamba hii ilitokana na baada ya CAG kubaini tu baadaye soko likaungua. Nipende tu kusema kwanza, mwezi Aprili mwaka 2021 tayari ofisi ya Rais TAMISEMI iliunda timu kabla ya haya hayajajitokeza kwa ajili ya kuangalia ubadhirifu mbalimbali, na tayari kuna hatua zingine zinaendelea kuchukuliwa. Lakini kwenye hili kwa upande wa kufanya forensic audit tunakubaliana na kamati na tutafanya mawasiliano na mamlaka zenye dhamana ya kufanya forensic audit ili iweze kufanyika, na endapo kuna jinai yoyote basi iweze kuthibitika. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya Mheshimiwa Kigwangalla kwenye ushiriki wa wazawa kwenye DART
Sasa muda umeisha. Hoja ya Mheshimiwa Kigwangalla iko kwenye hoja za CAG au ni nje ya hoja za CAG?
PAC.
Ni hoja ya CAG au hapana?
Ndiyo Mheshimiwa.
Ehe, CAG kasemaje kuhusu hilo? Endelea. Sekunde 30. Yaani muda wako umeshaisha. Huu mwingine ni wa mawaziri wengine tayari.
Haya, Mheshimiwa Spika, niombe kuwasilisha.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kukushukuru wewe na kulishukuru bunge lako tukufu kwa kazi nzuri ambazo anaifanya, lakini zaidi nimshukuru rais wetu.